Ndio mdondoko wake unavyokuwa hivyo. Wenyewe walikuwa wanatoa pongezi kwa Ramadhan Brothers, unawafahamu
Wakina Rama wale.
Ramadhan Brothers.
Wale ambao wa sarakasi sarakasi wale.
Fadhili Ramadhani pamoja na Fadhili Ramadhani ni mdogo na kaka yake Ibrahim Ramadhani ambao wanashiriki kwenye michuano ya ile ya vipaji American Got Talent ambayo inaendelea huko Marekani. Na katika taarifa yake ya taarifa katika ukurasa huu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hii ni nukuu ya Dr. Damas Ndumbaro ambaye ndiye waziri mwenye dhamana akisema kwamba anapongeza kundi la sarakasi la Ramadhan Brothers kutoka Tanzania kwa kufanya vizuri katika onyesho hilo la vipaji linalofanyika nchini Marekani na kufanikiwa kushangaza dunia kupitia ubunifu na umahiri mkubwa waliouonesha. Hawa jamaa wameingia fainali.
Ndio.
Wameingia fainali. Kwa hiyo tunasubiri bilioni kama 2 point kadhaa hivi zinawasubiri wakishinda.
Na kuna watu wanawasubiri wakishinda.
Kitendo cha kuingia tu fainali.
Wakishinda.
Ah, wakishinda.
Na wakishinda kuna watu wanawasubiri.
Kama bilioni 2 na kidogo hivi zinawasubiri. Na kuna watu wanawasubiri hapa nyumbani.
Wewe wakishinda.
Sawa. Kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho la soka nchini TFF wanasema nyota wa Tanzania Clara Luvanga amejiunga na kambi kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa kufuzu WAFCON dhidi ya Ivory Coast utakaochezwa kesho Jumanne Septemba 26 Azam Complex ya Mazi. Chuma kimeingia.
Clara Luvanga.
Clara Luvanga.
Wa Senegal wanamtambua huyo.
Wanakumbuka alichowafanya
Ni wa Kameruni wale.
Wa Kameruni eh?
Wakameruni.
Wa Kameruni.
Wakaja kuleta visingizio, si nini sio.
Mambo yakawa mengi
Mambo yakawa mengi. Ni taarifa njema kwa timu yetu ya wanawake.
kabisa, sahihi kabisa.
Naam.
Kupitia ukurasa wetu wa Azam TV burudani,
Ndio.
unajua hii Super Bowl hii ni fainali ya ligi ya Marekani, ligi ya mpira ya Marekani NFL.
Unaopendwa sana huo mchezo.
Ni mchezo ambao unapendwa zaidi Marekani ukiachana na michezo mingine.
Ndio.
Na kwa taarifa yako tu mchezo huu au fainali hizi ama unaweza sema ligi hii kwa sababu ni ligi pia inaonyeshwa kupitia chaneli namba 120. Nazungumzia ESPN kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Ukilipia 35,000 unaipata channel hii. Sasa kulikuwa na taarifa kuhusiana na huyu bwana anaitwa Usher, zamani alikuwa anaitwa Usher Raymond, ambaye ndio atakayetumbuiza katika halftime show hii, kipindi kile cha mapumziko pale dakika 15 huwa anapanda msanii anatumbuiza pale, afu fainali inaendelea
Anatumbuiza.
Inaendelea.
ni baadaye.
Umesema
Kwa hiyo
Mwaka jana
Mimi
zamani alikuwa anaitwa Usher zamani.
Usher Raymond.
Zamani.
Raymond alikuwa anaitwa no. Usher Raymond.
Tuendelee.
nachokumbuka bwana Abu, show yangu kali ya muda wote.
Kwa sasa hivi ni Usher tu amebaki hivyo.
Alipanda Dre, Eminem, 50 Cent ya mwaka
Ile mwaka juzi.
ni mwaka juzi kabla hajapanda Rihanna mwaka 2020.
juzi, Mary J Blige, Snoop Dogg, yani ilipigwa moja show kali sana.
Yeah. Ilikuwa balaa ile. Ilikuwa balaa.
Yes.
Kwa bila shaka tutaona pia na Usher naye atakuja na kitu gani.
Yeah, ni msanii mwenye nyimbo nyingi nzuri.
Itakuwa ni Februari 11 mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Mwakani, I mean 2024.
Sawa.
Tutashuhudia hiyo. Young Africans kupitia ukurasa wao wa X ama Twitter zamani wanasema kwamba kale ka feeling kale ambao unasema kale ka feeling kale kwamba mchezo wao mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa unaenda kuchezwa ndo
Mchezo wa pili ni wiki hii.
Ndio.
haka hapo wanaokapata. Akiwepo Mzize hapo anaonekana, lakini yupo Big Shark mwenyewe naye akionekana hapo
Dickson Job.
Amekuwa na mwendelezo wa kushangilia kama Marcus Rashford.
katika
Yeah.
akili nyingi.
Ila tofauti ni vidole, huyu anaweka cha katikati. Marcus anaweka hiki.
Hiki hapa. Akili nyingi. Sawa. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wenyewe kupitia hapo wanatupa taarifa kwamba CEO wa klabu hiyo Kajula Imani ama Imani Kajula alikwenda kumtembelea huyu ni Professor J, msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa na mbunge mstaafu ambaye anasema kwamba unajua ni shabiki mkubwa sana wa Simba.
Ndio. Professor J. Kabisa. Wa Simba, na mara nyingi kwenye zile show za Simba Day alikuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na hype.
Wana hype pale. Kuna ile ile watoto wa Msimbazi ile ambayo
We, watoto wa Msimbazi.
Yeah.
inasikika ile ni sauti ya Professor J.
Yani ya Professor J, ya Professor J kabisa.
Kwa hiyo walimtembelea hapo kwenda kumkabidhi jezi yake. Kumbuka mwaka jana alipata shida kidogo hivi ya maradhi yalikuwa yakimsumbua, lakini sasa Mwenyezi Mungu naye ameweka mkono wake.
Alipata shida muda mrefu kiasi.
Alhamdulillah, unamuona anatabasamu mwenyewe, amenawiri vizuri, anaendelea vizuri. Kwa hiyo CEO wa klabu ya Simba ama afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo alikwenda kumtembelea na kumkabidhi jazi yake kama moja ya mashabiki wakubwa,
Kama shabiki mkubwa wa klabu ya Simba.
The Heavyweight MC.
the Heavyweight MC.
Naam.
Premier League kupitia ukurasa wao huo wa X wanatuambia timu yako unaiona?
kwenye msimamo wa timu saba zile kali.
Hapa mimi timu yangu sioni.
Timu yako ione?
Hapana.
Mimi mwenyewe siione, lakini ndio hivyo tunatembea, tutafanyaje sasa?
Haionekani.
Ndio hali halisi ilivyo.
Na wewe huioni timu yako?
Timu yangu iko hapo, ukija miguu miwili chini hapo.
Ukute mimi na wewe timu moja basi.
Utaikuta. Miguu miwili chini hapo utaikuta.
Yaani wote ukimtoa Adriano,
Mguu mmoja.
Mguu mmoja, mguu mmoja chini hapo.
Mguu mmoja.
ukimtoa Adriano hapo timu yetu hatuioni.
Mguu mmoja hapo chini.
Hatuioni timu yetu.
Mguu mmoja chini hapo. Hiyo ya chini yake hiyo.
Sawa, Mashujaa wanatuambia mchezo wao utakaofuata ni mchezo dhidi ya Namungo na utakuwa ugenini. Hii tumeleta makusudi kwa sababu ni mchezo wa kwanza Mashujaa wanatoka ugenini.
Mchezo wa kwanza, yes.
Tunataka tuione Mashujaa ikiwa na shape ya ugenini na kuwa vipi.
Na usiseme tu mchezo wa kwanza. Wako pale kwenye nne bora.
Kwenye nne bora pale.
Wazee wa mapigo na mwendo.
Ehe, wazee wa mapigo na mwendo. Yaani kauli mbiu mbona kila nikiisoma namuona Kamarada, si kwa nini?
Kila ukisoma hii neno unamuona
Namuona Kamarada mapigo na mwendo.
Sawa.
Hao ni Mashujaa kupitia ukurasa wa Instagram. Lakini Singida Fountain Gate pia walikuwa na jambo, wanasema kwamba tunasikia kwamba Kelvin Kijili amepewa jina jipya mtaani, anaitwa train ya umeme, electric train. Kwenye Frank huko wenyewe mnaita nyewe watangazaji wa mpira bana, anakimbia nayo huko kwenye chak.
Na nilimsikia Angel siku moja
Angel,
Mzinga.
alisema kimbia.
Mzinga.
Ilikuwa Mzinga, eh?
Ni Mzinga? Ni Mzinga ndo alimuita
Mtangaza Mzinga imeisha.
Kama ni Mzinga, eh?
electric train.
Kilwa Finest.
Kilwa Finest.
Wanauliza kwa lugha ya Kikwenu train ya umeme mnaita vipi?
Ndio hiyo train ya umeme.
Ndio train ya umeme?
Hivyo train ya umeme.
Kwa lugha ya Kikwenu.
Kilwa. Kwetu sisi Kilwa tunatumia hiyo train ya umeme.
Kilwa. Tutamuuliza Mzinga.
Na Mafia mnatumiaje?
Au Mzinga na
Hivyo hivyo tu train ya umeme kaka.
Sawa, haina shida. Opta Joe kupitia ukurasa wake wa X anatuambia, alituonyesha Opta Joe huwa anapenda kutoa taarifa zake kupitia numbers. Nafikiri kwa wale ambao watu wa takwimu, mkiwa unafuatilia Opta Joe anatumia numbers kukupa takwimu.
Yes, ni kati ya watu sana takwimu.
Kwa hiyo kwenye namba 0 mpaka 8 anakuambia Sheffield United imepoteza kwa mabao 8 kwa mara ya kwanza kwenye historia, ikiwa ni mchezo wao 4988 mara baada ya kupoteza mabao mengi zaidi yalikuwa ni 3-10 dhidi ya Middlesbrough mwaka 1933. Bwana, sio mchezo.
Tayari wanacheza michezo mingi sana.
Na kipondo hiki kilishushwa na hawa mabwana Newcastle United, ambapo na wenyewe wameweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kwenye historia ya ligi kuu ya Uingereza kuweka mabao 8 na wafungaji tofauti. Hakuna aliyejirudia.
Hakuna aliyejirudia hata mmoja.
Hakuna aliyejirudia.
Chukua chepeti ya mchanga pita. Chukua chepeti ya mchanga pita, hamna kuweka mchanga mara mbili.
Troll football. Hawa bwana huwa ni watu wa utani utani kwenye michezo. Walikuwa wanawatania Chelsea hapa. Watkins alivyofunga bao dhidi ya Chelsea dakika ya 73 jana katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza dhidi ya Aston Villa. Wakaja hao jamaa wanaitwa Domino Pizza UK, wakasema kwamba hii ilikuwa ni Chelsea hawajafunga bao tangu Chelsea hawajafunga bao, hawa jamaa wameshapeleka pizza, wametengeza pizza kama 852,000 tangu Chelsea mara mwisho waweze
Watu wa pizza. Wamedeliver.
Tangu sisi mara ya mwisho kufunga goli.
kufunga goli.
Sasa ile timu ile.
Pizza nyingi sana hizo.
Kabisa.
Ile timu ile.
800,000.
Ile timu ile.
Bana, umemaliza eh?
Mimi nimemaliza. Ya hiyo ndio kwa mambo ya mitandaoni na pole kwa Chelsea. Najua nimegusia Chelsea hapa mpaka watu wanatengeza pizza 800,000 hujafunga goli. Da, hii ni balaa.
Bana, sijawahi kukuona na hiki kidude hiki.
Ukiwa na rasta tu.
Leo ndo nimekiona.
Hii kidude. Ni ndio maana nikamwambia director usilete hivi.
Shot ya karibu. Sasa hiyo zamani sisi kule kwetu pwani wanasema kuna kosa kubwa sana umelifanya.
Tutakaa sawa. Achana na ile.
Bwana, tunakushukuru sana Abu Yusuf.
AzamTV, burudani kwa wote.